الله أفني بها عمري، لا إله إلا الله يغفر بها ذنبي، لا إله إلا الله أخلو بها وحدي، لا إله إلا الله ألقى بها ربي. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، نبيا أعطاه الله شجاعة موسى وشفقة هارون وعظمة سليمان وإقدام داود وبواسطة يحيى ورحمة عيسى وصبر أيوب. بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، وعظمت جميع خصاله، صلوا عليه وآله. أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين، وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين، وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. إلهي زادي قليل ما أراه مبلغي، علي أبقيا لطول مسافتي، أتحرقني بالنار يا غاية المنى، أين رجائي فيك وأين محبتي؟ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما إن الله سميع بصير. الذين يظاهرون منكم من نسائهم ما هن أمهاتهم، إن أمهاتهم إلا اللائي ولدنهم، وإنهم ليقولون قولا منكرا من القول وزورا، وإن الله لعفو غفور. والذين يظاهرون من نسائهم ثم يعودون لما قالوا فتحرير رقبة من قبل أن يتماسا، ذلكم توعظون به والله بما تعملون خبير. فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين من قبل أن يتماسا، فمن لم يستطع فإطعام 60 مسكينا، ذلك لتؤمنوا بالله ورسوله وتلك حدود الله وللكافرين عذاب أليم. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. نزلت هذه الآيات الأربع من صدر هذه سورة من قصة خولة بنت ثعلبة، أي خولة بنت مالك.
ma'a zawjiha Aus bin Samit fi halat ghadab qailan anta alayya ka dhahri ummi. Wa kana adh-dhiharu fil jahiliyya talaqan, fantalaqat almar'atu ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam watashku halaha wa hala atfalaha wa dha'afa zawjaha, thumma farraja Allahu kurbataha wa nazala alwahy bibayani hukm bima waqa'a fihi min adh-dhihar wa baqiya tashri'an ila qiyam saa. Awali ya yote ni kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutupa taufiki kuja katika jilsa hii, tena tukiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Shaaban, na amma karib zimebakia siku mbili, siku moja kuudiriki ule msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama mimi binafsi nausubiria kwa hamu, so na hii si katika hii dunia hii, nahisi mimi nina madhambi mengi kuliko watu wote. Kwa hiyo namuomba Mwenyezi Mungu nisife mpaka ile hadithi ya Mtume ithubuti, Mwenyezi Mungu yataliu ila makhluqatihi, Mwenyezi Mungu huwatizama waja wake na huwasamehe wote isipokuwa mshirikina, lakini na mwenye ugomvi na ndugu yake. Kwa hiyo tumebakia yaumain ifikie nisfu Shaaban. Tunamuomba Mwenyezi Mungu hiyo siku ifike, maana tuna pressure ya madhambi. Na hasa mimi naona nina mengi kuliko wenzangu. Na hata Imam Shafi zamani alikuwa akisema rahimahullah, uhibbu salihina walastu minhum, nawapenda sana watu wema nami si miongoni mwao. Wa akrahu talihina wa ashaddu minhum, na ninawachukia watu waovu, lakini bidhaa yetu ni moja na mimi ni muovu kuliko wao. Na hii ni tawadhu. Kijana mmoja katika Adiji kule Maka, kabila la Adiji, alikuwa akisimama usiku sana. Katika usimama kwake kule, katika dua alizokuwa akiziomba, alikuwa akisema, ya Rabbi, mimi sikuombi pepo, wataomba wengine kina Maliki, kina Shafi wa maashbaha dhalik, lakini mimi siwezi kukuomba pepo kwa sababu sijafikia daraja ya kukuomba pepo. Ila mimi dua yangu nasema, Allahumma ajirni minan nar, na kuomba uniepushe na adhabu ya moto, siwezi moto. Fa in kana la yarjuka illa muhsinun, ikiwa hawatarajii kujibiwa dua isipokuwa watu wazuri, waja wema, wacha Mungu peke yao, faman dhalladhi yarhamul mujrim, haya muovu kama mimi atakaye ni rehemu nani? Mola wangu mimi ni nani? Ilahi zadi qalilun ma arahu muballighi, Mola wangu zawadi yangu ni chache katika mazuri, hata nitaleta nini huko kwako, sina kitu. Ya ilahi zadi qalilun ma arahu muballigh alizadi abqi amli tuli masafati atahariquni binnari ya ghayat almuna aina rajai fika wa aina mahabbati, tanchoma na moto na akili zangu zote zipo kwako ya arhamar rahimin.
Ni muhimu sana kusoma hayatu sahaba na suwar min hayati tabiina wa tabiiyat. So tukisoma ndani yake tutaokota mengi sana katika historia zao, na tutajiigiza, na tukijiiga tutakuwa kama wao, na uchamungu utapatikana humo, na uchamungu ni zawadi kubwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atupe takwa insha Allah. Zamani Abdallah bin Umar radhiyallahu ta'ala anhu, huyu anaitwa Aba Abdirrahman. Aba Abdirrahman ni Abdullahi ibn Umar. Abdullah ibn Umar alisilimu mapema kabla ya baba yake Umar. Na Sayyidina Umar siku anasilimu mwaka wa 5 pamoja na Sayyidina Hamza. Katika kutubu siyari zinasema fa'azza Allahu al-islamu bisababihima, Mwenyezi Mungu alitia nguvu Uislamu kusilimu wawili hawa, na kusilimu kwao si mchezo, hasa Al-Faruq. Watu walimwapiza wakasema, ya Rasulullah, manake usiku wa Alhamis kuamkia Aljumaa Mtume alikuwa qiyamul layl, na hii ni tabia yake Mtume. Ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila. Angalia daraja ya Mtume. Mwenyezi Mungu, Qur'ani haichukui hata jina la utani, haichukui hata jina la utani Qur'ani, lakini ule ukaribu wa Allah na Mtume kachukua mpaka jina la utani. Maana Mtume alijifunika wakati anamuogopa Sayyidina Jibril. Kile kitendo Mola wake alimtania pale, ya ayuhal muzammil, wewe uliojifunika shuka lako, qumi laila, sali usiku, illa qalilan, kidogo tu ndo pumzika, lakini sali sana. Kwa hiyo ni tabia yake nzuri kusali, nasi pia tusali, kwa sababu pia katuambukiza, katuhamasisha. Tena angalia, nisfahu wa winqus minhu qalila au zida alayhi warattilil qur'ana tartila. Huwezi kulala kidogo ukaamka sana, fanya nusu nusu, nusu lala nusu amka, na ile ya kulala uipunguze uongeze ile ya kusimama. Wanasema kana amrun linabiyin huwa amrun li ummatihi, ikija amri kwa mtume ndo amri ya umati wake. Lakini sasa kwake yeye ikawa ni fardhi kusimama, kwetu ni sunna sisi. Lakini ameashiria sehemu nyingi sana. Huyu Abdullah bin Umar alitajwa na Mtume asema, Abdullah ni'ma rajul fa in kana yaqumu min al-layl. Huyu Abdullah ni mtu bora huyu, angekuwa anasimama kuswali usiku. Wanasema baada ya kauli hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma taraka qiyamul layl hatta faraqa ad-dunya, hajaacha kusimama usiku mpaka akafa, au alikuwa akipumzika kidogo sana, na mwendo wa waja wote ni kusimama usiku. Sayati asbabu nasru biqiyami layl, kufunguka mambo funguo zake ziko usiku. Sasa siku hiyo Mtume kasimama anaomba dua, Allahumma hdi amrain, Mwenyezi Mungu hawa Umari wawili hawa, mmoja wao mpe Uislamu au wote, Amr bin Hisham Abu Jahal au Umar ibn al-Khattab. Watu wakasema huyu Abu Jahal kana ra'yuhu masmuu, rai yake inasikilizwa huyu Abu Jahal, na ni mtu anauelewa.
Huyu pengine akasilimu, lakini huyu Umar lan yuslima Umar, lan fi'lu mustaqbal, huyu Umar huyu hawezi kusilimu hata yuslim khimarul Khattab, labda wale punda wa mzee Khattab akitamka shahada na huyu pengine akawa Muislamu. Lakini wallahi maajabu makubwa, mahesabu ya binadamu tofauti na Mwenyezi Mungu. Baadaye Amir al-Mu'minin Umar akasilimu. Mpaka siku hizo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, lianna Allahu wadaa al-haqqu ala lisani Umar kana yantiqu biha, Mwenyezi Mungu kaweka haki kwenye ulimi wa Umar, anaongea kwa haki ile. Yani Umar ilikuwa akizungumza maneno yake yanakwenda mizaji ya Qur'ani au yanakuwa Qur'ani kabisa. Angalia, siku moja anaenda nyumbani kule kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipofika pale akasema, ingekuwa ni amri yangu basi ningeshauri wakeze Mtume na wake zetu wawe na sare tofauti ya uvaaji. Aliposema tu ikaja aya, ya ayuha nabiyyu qul li azwajika wa banatik wa nisa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihin. Ikaja amri ya hijab, Mtume ambiwa wake zake na mabinti zake na wanawake wa Kiislamu wajimiminie maguo yao. Siku nyingine anapita pale Maka, alipopita pale Maka akaona makamu Ibrahim, akamwambia ya Rasulullah, Nabii Ibrahimu hapa alisimama akaomba dua, Rabbana wab'ath fihim rasulan minhum. Mitume wote ni familia moja kasoro mtume tu Muhammad. Huyu kuja kwake hapa ni dua ya huyu mzee huyu. Sasa alisimama hapa akaomba mpaka ukaja wewe, umekuwa maduu. Unaonaje ukatupa amri tuswali hii sehemu hii? Mtume akasema siwezi kutoa amri ambayo sijapewa. Zikashuka aya, wa il ja'alna albayta mathabatan linnasi wa amna, kisha wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla. Hapo aliposimama Ibrahim kienda Maka, mtabaruku mtamarkazi na hapo. Aya tu hiyo imeshuka. Zamani watu walikuwa wanakunywa pombe tu, mpaka mmoja akaenda kuwasalisha Waislamu salatu fajiri rakaa 4 kwa sababu wamelewa. Na katika sala hii Abdallah bin Masudi mwanachuoni mkubwa alikuwemo. Falamma nsarafu, alipomaliza sala anauliza Waislamu, hizi rakaa 4 tosha tuzidishe kidogo? Akasema la zadana Allahu amthalika, Mwenyezi Mungu asituongezee walevi kama wewe. Hali hii alivyoiona Umar alisema tu Allahumma anzil fil amri bayanan shafi'an, Mwenyezi Mungu teremsha aya ya kukomeleza ulevi. Ikashuka aya innamal khamru wal maisir wal adlamu, hivyo pombe basi tena, rijsum min amali shaitani fajtanibuhu, pombe ikawa hakuna. Hata katika waandishi wa aya zile stage za binadamu kuzaliwa na hivi na hivi, ikafikia stage katika waandishi sahafiyu ni yeye anaandika, Mtume anasoma, wahai ule wanaandika. Omar akasema ya Rasulullah, msubiri kidogo, usiendelee. Ikiwa Mwenyezi Mungu ndo anatuumba hivi, mtu anaanza alaqatan mudghatan sijui lahman, stage namna kama hii, kumbe tunaumbwa hivi, huwezi amini, ajaban.
Wallahi fatabarakallahu ahsanul khaliqin. He, Mtume anasema hiyo fatabarakallahu ndo aya yenyewe inamalizikia hivyo. Haya, andikeni. Habari kubwa. Sasa huyu mwanaye Abdallah alisilimu mwanzo. Aliposilimu akamlingania mtoto wake, mwanangu, njoo ushike nuru ya Mtume Muhammad. Ambia wewe unaanza kuiona mchana, mimi tokea asubuhi. Akampiga na mirfaqun kipepsi, akampiga mtoto wake, akamwambia huna kheri, unanena babako naenda motoni, unilinganii, kumbe umesilimu kimya kimya. Akamwambia ukali umezidi, ningekuambia yangekuwa mambo mengine. Midamu Allah ashakuonesha haki, basi alhamdulillah. Sasa huyu Abdallah bin Umar ana hadithi 2100 na kadhaa, mwisho 86. Mpokezi mkubwa sana wa hadithi. Tena nikupe siri, baada ya Sayyidina Abu Huraira, yeye ndo namba 2 katika upokezi wa hadithi, na alikuwa na hekima katika maneno. Ilikuwa kila akipata nafasi akiwahusia Waislamu, kila saa alikuwa anasema hivi, anasema anayehangaika na dunia, fa inna dunya qad irtahala mudbira, basi dunia tuache, ishatupa mkono wa baibai. Mtoto mdogo maneno yake mahkumu. Unajua mtu akiwa moyo wake ni safi, hata yale maneno yake yanakuwa masafi, yana uwezo wa kushawishi. Mtizame Hasan al-Basri, na kama si yeye ni Sayyidina Ali, aliulizwa, hem tueleze kuhusiana na dunia. Alikuwa na suratul ijaba, sema mathalu dunya kamathalul mashriqi wal maghribi mahma izdatta liihdahuma bu'da izdatta liihdahuma qurba. Asema mfano wa dunia ni mfano wa mashariki na magharibi. Ukiwa karibu na moja, na huu ndio ukweli, automatically utakuwa mbali na nyingine. Ukiwa karibu na magharibi utakuwa mbali na mashariki. Ukiwa karibu sana na dunia, wallahi utakuwa mbali na akhera. Msikitini uingii. Ukiamka spana na wewe, spare na wewe, mizigo na wewe, biashara na wewe. Khimarun bin nahar wa jifu layl, alimun min amri dunya wa jahilun min amri al-akhirah. Mchana punda kamili, usiku kama mzoga. Unajua kila kitu kuhusiana na dunia, lakini mjinga kamili wa akhera. Sayyidina Hasan ibn Ali radhiallahu ta'ala anhu anasema, ole wake yule ambaye leo yake ni bora kuliko kesho yake, au jana yake ni bora kuliko leo yake. Almautu khairul lahu, bora afe. Muislamu atakiwa awe na tofauti, kila mtu ajipigie mahesabu. Itakiwa Ramadhani ya mwaka huu kwako iwe bora kuliko Ramadhani iliyopita. Shaabani mwaka huu iwe bora kuliko iliyopita, na leo yako iwe bora kuliko jana yako, na kesho yako iwe bora kuliko leo yako. Hizi siku sio kwamba zinapita pita, zina mahesabu. Kulikuwa kuna yaumin mamdud wa yaumin maulud wa yaumin mashhud wa yaumin mafqud wa yaumin maw'ud wa shahidin wa mashhud. Siku zinapita tu hivi na hazirudi nyuma. Kwa hiyo lazima uwe hata na daftari, na kila kukicha, Allahu akbar, yani ndio tunaenda kaburini. Hivi sasa Othman Michael ana miaka 40 sasa hivi. Mabwana, si kwamba ndo nazidi kustawi, yani nazidi kulielekea kaburi. Kama kaburi langu limechorwa kule mbele, mngeona kila kukicha nazidi kusogea kule. Mwenye adabu anasema yaumul laka, anasema hivi, ya ibna adam innaka anta min ayamin, Yani we binadamu si chochote, we ni masiku tu. Fa idha dhahaba yaumun qad dhahaba ba'dhuka, ikipita siku ujue sehemu ya maisha yako ndio imeondoka hivi. Kwa hiyo ukiwa karibu na dunia lazima uwe mbali na akhera. Akaambiwa, bwana, hebu tueleze zaidi. Asema hiyo dunia awaluhu anaun wa akhiruhu fanaa, halaluha hisabun wa haramuha iqabun, man iftukira fiha hazun wa man istughniya fiha au man istaghna fiha iftutin. Hiyo dunia mwanzo wake ni shida. Ukianza dunia, kila mtu ana historia yake. Mimi nilipofika Dar es Salaam hapa bwana, nilikuwa nalala kwa maboksi nje. Nilikuwa nafanya kazi kwa Wahindi, nilifukuzwa kazi, nilidondokea jela. Awaluha anaun. Na kila mmoja ana historia. Wazungu wasema the first in heart, mwanzo mgumu sana, mwanzo wake ni shida. Sasa itakupongeza, wa akhiruhu fanaa, mwisho wake ni kupotea. Umeanza kwa tabu, kifo hakina huruma, alafu mwisho huyo umekufa. Halaluha hisabun, kile cha halali japo kidogo kwa kuomba, kwa kuunga, eti kina hesabu. Ndio mmoja asema kaifa tafrahu bidunya wa ladhatiha. Sasa dunia unafurahieje na mambo yake, na kati hata hiyo pumzi unaopumua yenyewe unahesabiwa. Halaluha hisabun, cha halali kina hesabu. Wa haramuha iqabun, na cha haram chake kina mateso na adhabu kali. Man iftukira fiha, atakayepata ufukara duniani, hazun, anaishi kwa majonzi. Haya maisha maisha magumu sana. Hakuna aliyokuwa fukara anafurahi, hayupo. Wa man istughniya fiha, na atakayenyoshewa mambo, ana kijigari, ana kijumba, ana wake wawili watatu, iftutin, apewa mtihani ila hajui, amepewa mtihani mkubwa. Naam Sheikh,
Wanaosherehekea birthday na hasa Waislamu nao wanafanya hivyo.
happy birthday ya kuzaliwa tanikumbusha mwishoni, talizungumza. Sasa basi, yani katika kila hali katika dunia unasuki, uwe nacho mtihani, usiwe nacho kuna mitihani yake. Ukiwa na pesa ni mtihani mtupu, lakini ukizikosa pia kuna mitihani yake. Wallahi, ukiwa mjane kuna masaibu mazito. Huna mke uko msela, lakini pia ukiwa na mke kuna mengi ndani yake. Ukiwa huna watoto simanzi, lakini pia saa nyingine ukiwa na watoto waweza ukalia mtu mzima. Naam. Sasa Imamu Shafi akasema, sasa kwa staili hii ishi humu duniani ikiwa unaelewa yaumun laka wa yaumun alaika. Ishi ukijua siku moja yako, nyingine umeikosa. Fa idha kana laka fala tadjar wa idha kana alaika fala tabtar. Ikiwa ni siku yako, idha jaddat alaika dunya fajur biha ala nnas waalamu annahu tataqallabu. Ikiwa ni siku yako, dunia imekupa uso, mambo yamekunyokea, basi ifanye haraka iwe vizuri kwa wenzio, isiwe peke yako tu. Ungisha watu 2000, 5000, kopesheka. Tena tambua annahu tataqallabu, dunia ina tabia ya kugeuka. Sasa hivi tu pesa ni kivuli, alikuwa nacho. Anasema la yadri alfaqiru mata ghaniyu wala yadri alghaniyu mata yailu. Hajui tajiri atafirisika saa ngapi, na maskini hajui atatajirika lini. Baina shamsi wa duhaha, pana kudra mzito hapa. Yani mambo ya Mungu Sheikh. Unaweza ukawa msikitini tu hamna future, Lakini nusra ya Mwenyezi Mungu, sasa akitaka kukupa hakuandikii barua. Kam minan nasi malayin, wangapi bwana? Mtu hana sifa hata ya kupata pesa, lakini ndio tajiri sasa. Kwa hiyo ikiwa ni siku yako, ifanye iwe vizuri na kwa wenzio. Lakini ikiwa mambo ni magumu, fala tadhjar, usibabaike, usione Mungu kakutupa. Hii dunia haina mwenyewe. Hata zamani walipita watu mfano wako. Sasa Abdallah bin Umar alikuwa akiwaambia watu maneno ya hekima, anayehangaika na hii dunia, fa inna dunya qad irtahala mudbira, basi dunia imeshatupa mkono, ishatuaga. Lakini anayedili na akhira, fa innal akhirata qad irtahala muqbila, basi mabwana, akhira inataka wateja, inatuita kila siku. Kinachokuaga na kinachokupokea, bora kinachokupokea. Hichi kishakuaga. Wa kulluhuma banuna au wa kullahuma banuna, na vyote viwili vina watoto. Dunia ina watoto na akhira ina watoto. Akawa anasema fala takun abna'u dunya wa kun abna'ul akhirah, msiwe kabisa watoto wa dunia, kuweni watoto wa akhira. Sasa kuna maneno yake mengine mtaka tuyafanyie kazi inshallah. Maneno yake anasema qiwamul hayati bi arba'in, maisha yana miguu minne, hasa maisha ya mjini. Alimun wa jahilun wa ghaniyun wa faqirun. Haya ndio maisha mjini. Ni sehemu sahihi ya kuishi kuliko kijijini. Wama min nabiyyin illa min ahli alqura, hao mitume wote wa Mwenyezi Mungu walikuwa born town, walizaliwa mjini. Na mjini watu hao wanne wanaishi. Alimun, mwanawachuoni. Hapa Dar es Salaam huwezi kumkosa shekhe, si shekhe, mashekhe. Naam, inaweza kijijini ukakuta hamna shekhe. Na pacha wa mwalimu ni mjinga, na hata mjinga si tusi. Tusi lije ndani ya Qur'ani. Mjinga ni jahil. Jahil ni mtu ambaye hajui, atakiwa afahamishwe, akishafahamishwa ule ujahili umeisha. Alafu tajiri, matajiri mjini wapo shekhe. Tajiri pacha yake ni maskini. Sasa anasema apatikane alimun amilun biilmihi, apatikane mwana wa chuoni anayefanyia kazi ilmu yake. Wajahilun la yastakbir an yataallama, na mjinga asokuwa mzito na kiburi cha kusoma, hajui na hataki kusoma, apatikane mjinga anayetaka kusoma. Wa ghaniyun la yabkhalu bimalihi, anasema pia apatikane tajiri asokuwa na ubakhili na mali zake. Wa faqirun la yabi'u akhiratahu bidunya, pia apatikane fakiri asouza akhira kwa dunia. Fa idha lam ya'mal al-alim bi'ilmihi, kama mwana wa chuoni ataacha kuifanyia kazi elimu yake, asijitume, asifungue madarisi. Hivi sasa shekhe, mikoba imefungwa mpaka inaota mavumbi. Ikija Ramadhani, kila shekhe ndo anaanza kufungua kisa cha Yusufu, kisa cha nini. Ndio maana ujahil hauondoki maishani. Hakuna darsa za Ramadhani peke yake. Anasema fa idha lam ya'mal al-alim biilmihi, ikiwa mwana wa chuoni ataacha kuifanyia kazi elimu yake aliyopewa na Allah, akaitumia mwenyewe tu kwa uganga tu, au asiitumie, na natija yake yastakbiru jahilu an yataallama, mjinga naye anapata kiburi kusoma. Leo mjinga ukimuita msikitini kusoma wanakushangaa, sababu hajui hata thamani ya shekhe. Shekhe hajasomesha. Enzi hizo tulizokuwa sisi, Ukisikia tu sehemu kuna Isra wal Miraj, mtu anaacha shambani, mjinga huyo, anakuja kukaa pale mpaka shekhe amalize kusoma. Soma shekhe walikuwa tayari kusomesha. Leo wamebweteka na wajinga wameona sasa kusoma si dili. Kumbe hii ni responsibility, ni jukumu. Rahimallahu mra'an arafa qadrahu au arafa makanahu wakafa inda haddihi. Mwenyezi Mungu anamrehemu, anampa rehma zake anayejua position yake ni ipi, akasimama bila kuhimizwa. Wewe si ushasoma, unasubiri mpaka tajiri fulani akutafute, shekhe tusomeshe, mbona hutupi mawaidha shekhe? Haiwezekani kabisa. Wewe ile kusoma tu, jua position yako, na so simama sehemu yake anavuruga. Yastakbiru jahil an yataallam. Kisha anasema Abdallah bin Umar, wa idha yabkhalu alghaniyu bimalihi, na tajiri naye akiwa bakhili na mali zake, baa faqiru akhiratahu bidunyahu, na fakiri anauza akhira, atafuta naye dunia, hatupi tufe njaa. Tajiri hawatoi, kutusimanga tu. Kwa hiyo kila mmoja itakiwa asimame sana katika jukumu lake. Na mimi leo niende wezani ule ile wa Abdallah Ibn Umar radhiallahu ta'ala anhu, aliyatizama maisha ya mjini, na sisi tupo katika siku za mwisho za Shaaban, na tumeona mwezi wa Shaaban ni barozi wa Ramadhani, na tunahimizwa mara nyingi kujiandaa, na mwezi huu ndio mwezi wa kujiandaa. Alhamdulillah, khutba ya Ijumaa tulielezea fadhila za Shaaban wa kaifa nasta'id bi Ramadhan, vipi tutajiandaa na Ramadhani. Tumezungumzia katika hali ya a'mal ar-rasul. Sasa tuongelee na upande wa ahwal. Ahwali zenyewe mbali ya kulipa madeni ya Ramadhani, mara nyingi mwezi huu watu huoa sana, tunaziita ndoa za futari, ndoa za Ramadhani. Na ikisha Ramadhani watu wanaachana, wanapeana talaka. Hili kwanza si jambo sahihi. Mashekhe, linapotokea jambo wanasema itamke kalma katikati ya haramu. Ukitokea msiba pale pale ongelea mambo ya msiba. Mtu mmoja tulimshangaa vijijini kwetu, mtu kafa, nasaha zake akaanza kuzungumzia mambo ya ushirikina. Alikuwa Ansari Sunnati Muhammadia. Watu wote wakaudhika, ina maana tuona si washirikina. Elezea msiba, hizo mada za shirki kuna wakati wake. Likulli makamin makali, kila sehemu ina mazungumzo. Likitokea jambo la furaha, basi ongelea mambo ya burudani. Ikitokea jambo la harusi, sasa pia imekuja hii Ramadhani inakaribia, inanukia, tuwakumbushe watu kulipa madeni ya saum, lakini kuna ndoa zinazuka ambazo ndoa hizi si sahihi kabisa kabisa. Tunavamia ndoa, na kwa maana nyingine tunauchafua Uislamu kana kwamba ndo umetuamrisha hivyo. Ndio mmoja asema alislamu huwa din walaysat nidham, Uislamu ni dini, lakini hakuna nidhamu kwa watu. Walmasihia laysat dini, lakini umasihia si dini. Indahum nidham, wana programu zao, wana vipengele vyao, wana nidhamu na wanaziheshimu. Mwingine sema alislamu huwa dini ma asabahu rijal, Uislamu ni dini lakini haijapata watu. Umasihia si dini, Indahumur rijal, lakini imepata watu. Ni batili lakini imeshikiliwa, huikejeli, hufanyi kitu mpaka kasisi aseme, na akishasema sami'na wa atana. Lakini huku kila mmoja shekhe yeye, mwalimu yeye, taban. Sasa pia kipengele chengine ambacho tunakiona tunadili nacho sana, jamani tulipe Ramadhani, jamani msivunje jungu, pamoja na yote, kuna ndoa pia za futari, kuna ndoa za Ramadhani. Taban, ndoa ni jambo zuri, lakini ndoa lazima zifuate protocol. Wajua ndoa ni jambo kubwa sana, na itakwambieni kitu mwaweza mkashangaa. Ndoa utaona simple, lakini ndoa ilikuwepo kabla ya msikiti. Ndoa ilikuwepo kabla ya vitabu. Ndoa ilikuwepo kabla ya mashehe. Ndoa ilikuwepo kabla ya ibada ya swala. Na ndoa ni ibada pekee imeanzia mbinguni. Nabii Allah Adam, ndoa ilifanyika huko, aliozwa.
Yaani tunasema ndoa ni nusu ya dini.
Ndoa ni nusu ya dini. Hadithi hizo. Ndoa. Ndani ya Qur'ani kuna sura inaitwa Suratul Mujadala. Ukipenda unaweza ukaita Suratu Mujadila, qad samia Allahu. Hii sura ina aya 30, ina aya 22. Wallahi kila aya ukiifuatilia mpaka mwanzo mpaka mwisho ina lafdhul jalala. Na mnajua lafdhul jalala haingii pahala isipokuwa kuna jambo zito. Mambo yote mazito fuatishia tabikia aya, pakiingia lafdhul jalala basi jambo la mbele nzito. Angalia, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Sala ya mtume jambo zito, si jambo zito? Nyuma imeatifiwa na lafdhul jalala. Sasa sura hii ni sura ambayo kila aya mpaka mwisho ina lafdhul jalala, kwa sababu statement yake iliyumba ndoa, ilitingishika ndoa. Mwenyezi Mungu akaingilia kati ndoa hiyo. Naam. Sasa kuhusiana na masala ya ndoa, cha kwanza kabisa, ndoa ina vipengele vingi sana. Miongoni mwa vipengele kuna uchumba, murawida, lakini pia kuna ndoa. Hivi vitu vinaenda sambamba. Aheri tuharibu kwenye uchumba, lakini tusivunje kwenye ndoa. Ila wengi tunajenga kwenye uchumba, tunaharibu kwenye ndoa. Hichi ni kipengele ambacho ndoa za Ramadhani zinayumba. Tunaenda na fake life, maisha ya uongo kwenda kuchumbia. Hatutaki kuonesha ile reality, uhalisia wetu. Nitachekwa, nitaonekana maskini, nitaonekana mjinga. Kwa hiyo sasa kama nataka kwenda kuchumbia na kuposa, itabidi niazime gari japokuwa sina gari. Itabidi niazime nguo nzuri japo hizo nguo sina, na ionekane ninazo. Haya hayatakiwi katika ndoa. Unakuta unakodi Noah, Noah yenyewe kuendesha uwezi, unatia mafuta. Shekhe vipi? Ambia kuna mtoto bwana, mzee fulani yule shombe shombe wa Kindi tunasali naye, kapeleke posa pale. Tamchukua na mzee wetu hapa muadhin, mambo si haba. Ni hapo tu, lakini tunatoka na gari. Kifika pale gari si lako, mtoto yule unamrusha roho, bebi gari yako nzuri, na wewe unazidi kujiongeza. Naam, tena nimeagiza nyingine ya kuendea kazini, hii nitakuachia wewe. Anazibuka. Wewe unajenga katika uchumba, unaharibu katika ndoa, na watu wengi wako hivi. Shekhe, Mwenyezi Mungu amenipa gari kama moja au mbili, na mpwa wangu mimi akanambia, anko, Nikamwambia unasemaje? Tunaomba gari moja tukapose ili tukubaliwe tuoe. Nikamuita nikamwambia, anko, wewe una gari? Sina. Una baskeli? Ambia bado. Nikamwambia nenda na miguu, wakujue huna gari. Nenda na miguu. Nitakupeni kisa kimoja, mtashangaa sana. Kule mjini Sheikh, kuna bwana mmoja tajiri ana hoteli, hoteli kubwa mjini Posta. Akawa mara nyingine anamwacha binti yake, akitoka safari binti yake kamsomesha vizuri, anachukua mahesabu yote, pesa nyingi, hoteli kubwa. Akaja kijana houseboy anaomba kazi, akapatiwa kazi, tena kazi yenyewe kuosha vyombo, kupiga deki chini na kadhalika. Sasa siku moja alfajiri wakatokea majambazi na silaha za moto, wakamwataki yule binti, wanataka kummaliza, wataka pesa. Yule kijana wakati anasafisha akaja mbio akapigana na wale majambazi, ni hatari kwake, zikawa zinalia shaba. Majambazi wakashindwa, wakaogopa, wakamkimbia yule binti. Binti haamini kama hajafa. Babake aliporudi kuona situation ile akasema, aisee, huyu kijana tumlipe. Binti akasema, baba, huyu hakuna zawadi inaomfaa isipokuwa nioe mimi. Huyu ndo wa kunioa mimi, ni mtu sahihi. Alikuwa tayari kuyaharibu maisha yake kwa ajili ya mimi. Huyu ndo mwanaume sahihi atakayeni defy mimi. Huyu ndo mtu sahihi kwangu, apewe pesa na mwili wangu iwe mali yake. Uhalisia wa kijana, baba akasema, lakini hajasoma, alafu maskini ni mjinga, hajasoma. Ambia wainkana, hata kama, lakini ndo mtu sahihi kwangu. Wakaoana, kijana akijulikana hajasoma, mjinga. Walivyooana kukaa maisha mke na mume, anamuuliza mwenzangu, uliishia darasa la 7 au la ngapi? Akamwambia, mimi unavyoniona ni mtoto wa Malkia Uingereza. Haya vipi? Ambia mimi nilikuja kutembea Tanzania, kuna mbuga za wanyama na mpenzi wangu mzungu, tukavamiwa na vibaka, mpenzi wangu akauawa, nkanyang'anywa kila kitu, pasipoti. Sasa sielewi wala huko hata hawanipati. Wewe ndio una struggle na vibarua, pengine ninaweza nikatengeneza pasipoti. Sasa wewe nitengenezee pasipoti tukaishi nje. Mimi nina utajiri kuliko huwa kwako, hamna chochote, hamna chochote. Mbona hujasema siku zote mpaka nakuambia tunakutaka? Ambia nilikuwa najenga kwenye ndoa na haribu kwenye uchumba. Kwanza nione na wewe utanikubali kwa hali yangu, utanikubali kwa hali yangu. Kwa hiyo wote wawili, kila mtu akawa amejenga kwenye ndoa, wameharibu kwa uchumba. Ingekuwa ndo mimi, wewe mtoto, tuoane uone. Ndo maisha yetu. Sasa ndo mtu anakuja ndani, hamna kochi, hamna friji, matatizo, mmebebana bebana tu. Hii ndoa lazima iwe na changamoto. Mjomba wako ana pesa ndio unajipigia kifua, sisi kwetu Mungu katupa mali, shekhe zako. Kisha mkishaoana wewe umepanga room moja. Hii ndoa haiwezi kuwa salama. Afadhali tuvunje kwanza kwenye uchumba, tujenge kwenye ndoa. Ili iwe hivyo, kwenye uchumba twende na ukweli na hali yetu, hakuna kujikweza. Watu siku zote wanaanza chini, hawaanzi juu. Na wenye watoto wao haina haja ya tamaa. Simkatae mtu kwa sababu ana chumba kimoja, baadaye ana vyumba 100 huyo. Tupateni kwanza adhana inshallah. Ndoa Ni jambo moja muhimu sana na ni jambo itakiwa liwe lenye kudumu. Mwenyezi Mungu anasema wa min ayatihi, katika alama zake ni nyinyi kuumbiwa wenzi wenu mpate utulivu. Pia dunia hii iliumbwa kwa ajili ya wanaume, ikaonekana watakuwa hawana utulivu kwenye harakati zao, wakaletewa kina mama, na lengo la kina mama kuwatuliza wanaume, na ili mwanamke akutulize na we pia anza kumtuliza. Lakini pia tuwe na uweledi wa kuzihandle ndoa zetu. Kuna baadhi ya vitu itakiwa tuwasogelee mashehe, tuwaulize, tusioane kwa haraka haraka. Ni njia nzuri kukimbia zinaa, hasa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini pia tusioane alimradi. Ndoa ukiipatia utaonja vya janna ladha yake, na ukiikosea ndoa umekosea jambo moja kubwa sana. Ni vizuri wazee tukae na vijana nyumbani, tuwahusie, tuwape miongozo, lakini nasi tuweke kipaumbele mambo ya dini. Mwisho kabisa, kwa sababu uwanja wetu hauruhusu tena, mwisho kabisa kuna mambo matano mtu akiyafanya, wanasema mwanamke ukimuonesha upendo, ukimuonesha tu upendo, utapata kila kitu kutoka kwake. Na upendo, haya mambo matano. Jambo la mwanzo, uwe atif, jitahidi kuwa romantic kidogo. Jitahidi ndani ya ndoa yako uwe na ubembelezo, isiwe nyakati zote tu mgumu. Uwe na hii sifa hii ya atifun. Wanawake wanampenda mwanaume japo akuudhi ushuke wewe, unakuwa romantic. Mpaka wengine wakasema ukiona nyumbani kumetokea kosa, jifanye wewe ndo umekosea. Ni ngumu, sio kitu rahisi, na roho inauma. Mtu kashafanya majanga yake, alafu mzee mzima na ndevu zako useme ah, basi aishe waifu. Saa nyingine nafsi inakwambia huu ni ujinga, atazoea. Lakini kwa sababu wenzetu ndo maana wakaitwa hawa, mambo mengine lazima tukubaliane nayo, tuvumilie. Kinyume chake itavunjika ndoa, na ikivunjika ndoa hasara wote, japo yeye hasara zaidi na wewe pia hasara. Itakuwa watoto wako ukitaka kuwaona, ukimpigia simu kuna mwanaume mwingine anakupandishia kibesi, hapo wanaume wengine sijui amerogwa. Wewe mtu nishaishi naye miaka 20 ndo uletee tabu kiasi hicho, kipi nisichokijua? Ifikie stage wanaume muheshimiane. Sasa huyo mtu nishaishi naye miaka 20, alafu kidogo tu wewe acha tamaa zako, sipendi umpigie pigie mke wangu. Sasa si nishamaliza, nishapita shehe, mimi nitaka watoto tu. Na wanaume kupigana kwa ajili ya wanawake hata sio jambo la sawa. Itakiwa wanaume mnamweka mwanamke kati, miji na dume mizima mnatoleana macho, nitakuua nitakuua, umuue nani? Atif. Jambo la pili, ahamu shai, wanampenda mwanaume karimun, mkarimu, mkarimu. Wanawake wameumbiwa tamaa ya kupewa pewa, hata ukiwapa hawaridhiki. Juzi niliona kwenye TikTok mtu mmoja anasema asante mama mkwe kuniletea mtoza ushuru kila saa, naomba hela sahani, naomba hela chumvi, naomba hela mafuta. Kuna wanawake wanaomba mpaka wanaudhi.
Mpaka unasema ka mbona hatosheki? Kitu kidogo tu atakuomba, naomba shilingi 100 ninunue pilipili. Ha, na jana umempa shilingi 60,000, anaomba leo shilingi 100. Maumbile yao wanapenda. Kwa hiyo saa nyingine usisubiri kuombwa, mpe tu zile za chenchi, mwekee kwenye kopo. Sio tembele unaandika 5,000, hata ile 50 imebaki utanirudishia. Uwe karimu. Jambo la tatu, ili kuuteka moyo wake, wanasema pia uwe nadhifu, najitengeneza, asione masharobalo, akuone wewe. Kama una kitambi, si lazima ubebe vyuma bwana, kila mtu na staili yake. Ile kile kitambi sasa baba, kitafutie koti. Sasa wewe kitambi chenyewe kimekuja vibaya kama uvimbe hapo umeulambia, jamani jamani, kisuruali modo, unakuwa katuni. Kitambi chenyewe kimetokea mbavuni humu. Kitafutie koti. Unajua kitambi ukikiweka kwenye koti kinapendeza. Hata ukisema unakikuna kuna hivi kidogo, mume wa nani yule? Yaani ukiona kitambi afu umekivalia koti na ule mkanda umefungwa hapa, inaonekana una gari hata kama una kitambi nacho kina heshima yake, lakini ukikiachia ovyo ovyo, maana kuna watu wako ovyo ovyo. Kwanza ana kitambi afu anavaa msuli, alafu muda wote kiko wazi tu hivi. Hey, inatisha bana. Kiwekee mazingira. Wanampenda pia mtu nadhifu. Na jambo la nne, wanampenda mtu mwenye subira. Sifa ya mwanaume subira na uvumilivu. Wanawake wakiingia kwenye zile siku zao subira hawana. Na mwanamke tu kama umempiga picha, kama zile hisia zake za kike ziko sawa, hajakeketwa, hana nini. Unajua ile kukeketwa sawa, kama imo kama haimo mtajua wenyewe, lakini ile inaondosha hisia ya mwanamke. Mwanamke aliyokeketwa, kumradhi, hawezi hata kuwa na hisia ya kumtumia mumewe message za mchana, so hana hisia hizo, hana hisia hizo. Lakini akiwa na takmila, mkamilifu, wivu, hasira, ana tabia hizi. Sasa zikiingia zile siku zake, kama yupo kwenye hisia za sawa sawa, anakuwa mtata. Kwa hiyo ukimpeleleza haupiti mwezi, lazima anakukorofisha. Yaani mpaka unaona kama karogwa huyu, sijui nimbamize mikofi huyu. Namtaja tena leo rafiki yangu kwa vituko, rafiki yangu Sheikh Kambi, anaambia akionaga mke wake kamkasirisha, kamuudhi, anaenda nje, akija anakuja na chips mayai. Anaona anacheka wewe ovyo, kurusha pressure. Sasa wewe akinuna na wewe unanuna, mwanaume mzima mno unanuna wewe, unanuna nini bwana? Na sifa ya mwisho pia wanampenda mwanaume anayeamua yake mwenyewe. Na wewe kuwa na tabia hizo, sio ndoa yako kikao kipo msikitini, watu washamaliza sala ya Isha waondoke. Sasa imamu, kile kikao changu ngoja nitamuita mjomba wake. We kila siku vikao vya ndoa, mara upo sijui kwa mjumbe kila siku, na wajumbe nao wamuogope Mungu kwa kuachisha ndoa za wajinga hawa. Ukifika tu shekhe, huyu muache huyu, utamuacha huyu. Kwa hiyo pia sio mambo kidogo tu unashtaki huku, hata hao mashekhe unaowafuata, kwani ufikiri wenyewe hawagombani? La mwisho bila kuongeza, hii ni challenge nakupa, nakwambia hivi shekhe, ukisema ndoa yako hamuelewani na waifu, nitajie nyumba moja tu wanaishi kama malaika, wako wapi? Haipo. Msikitini kwenyewe mnakorogana saa nyingine, na wote wanaume watupu. Kwa hiyo kupishana kidogo ndio hivyo. Sasa si uliendelee. Ukiona limekuzidi alitoki, si unamfinya kidogo yaishe. Au unalia, kwa sababu pia kulia kunaondosha uchungu. Inshallah tukome hapa, lakini chonde chonde tusivunje jungu kuingia Ramadhani. Pili, tulipe saumu. Hasa kina mama hawaji sana misikitini, tuwapelekee salamu hizi, wasidaiwe saumu. Kumebaki kama siku 16 tu Ramadhani inakuja. Na cha mwisho, mtaifunga Ramadhani kwa uchungu kama hamjaoa.
Tuoe, lakini tuoe kwa mpangilio uliokuwa sawa. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.